Hii timu rekodi zake zinaonekanaje?
Rekodi nzuri. Rekodi nzuri sana Super Cup, Champions League namba 3, klabu bingwa wa dunia, na hata kwenye defensive record, kwenye safu ya ulinzi wanafanya vizuri sana. Nafikiri sehemu ambayo kwa mechi kama 6 ambazo nimeona Al Ahly tangu yuko Pitso, alivyoenda kumalizia kipindi kile, kwa sababu alikuja katikati kuchukua nafasi ya Rene, kwenda alivyocheza kwenye Champions League mpaka zile mechi za Zamalek na msimu huu pia. Moja ya silaha kubwa ya National Al Ahly ni kwenye turnover. Turnover namaanisha kwamba mimi timu yangu ina mpira, nacheza na dhidi ya Al Ahly, ule mpira nikiupoteza, Al Ahly wakiupata kuja kuonyesha mtu turnover, kwamba mimi nilikuwa na mpira na umiliki, kwenda kwao wakiuchukua, maana yake wame turn over possession. Kwao wameuchukua wao, wanakuja kwangu. Ndio hatari yao kubwa iko hapo, uwezo wao wa kufanya attacking transition, kwamba wanahama kutoka kwenye kuzuia kwenda kwenye kushambulia. Wako very fast kwa kutumia watu wao wa pembeni. Moja nani Shahata yule nani Al Shahat, yes, yeah, hatakuwepo of course, yeah, yuko suspended.
Al-Shahat hatokuwepo, yuko suspended leo.
Kule pembeni ndio huwa wanakuwaga hatari sana.
Kina Mohamed Hani.
Yeah, Mohamed ni fullback kule pembeni, jinsi wanapokuwa wanaondoka, lakini katikati ya kiwanja wanakuwa na watu kama watatu. Of course kwenye klabu bingwa wa dunia Diang alikuwa aanzi sana. Yes, alicheza ile mechi ya mwisho tu
Palmeiras.
Palmeiras.
ya Palmeiras, lakini mwingine alikuwa Fati pale katikati. Jinsi wanavyoiba ule mpira na kwenda kwa haraka sana spidi kwenda kushambulia, nafikiri ile ndio silaha yao kubwa sana tangu amefika Pitso Mosimane, na ndio maana katikati ya kiwanja hakubali, lazima awe na at least watu watatu na pembeni. Mara nyingi huwa anachezaga sana 4-3-3. Kwa wale watu watatu katikati, mmoja ni ball winner, mwingine ni pasa na ni mwingine ni runner. Kwa hiyo ana watu watatu ambao wako tofauti. Ambaye anapiga sana pasi yuko kwenye base ya midfield, yani yuko mbele ya mabeki wanne. Hiyo ni kazi yake kupiga sana pasi. Kuna mmoja ni box to box, ni runner, anakimbia sana mpaka kwenye box ya timu pinzani. Na mwingine anaiba mipira, ana break up play, anaiba mpira. Kwa hiyo ni kama kwa mashabiki wa soka ambao zamani waliwahi kuishuhudia Milan ya Carlo Ancelotti yenye combination ya Gattuso, Pirlo na Clarence Seedorf. Ndio ulikuwa unaona Gattuso anaiba mipira, Pirlo ni pasa, Seedorf anasogea zaidi juu. Ndivyo unavyoiona sasa hivi National Al Ahly. Kuna mtu ambaye ni kwa kupiga sana pasi, aidha ndefu au fupi, pale Al Ahly wakiwa na mpira, mwingine anakimbia ndani kabisa kwenye boksi kucombine labda na central striker yoyote anayekuwa kama akiwa Bwali ama akiwa nani yoyote.
Ambayo mara nyingi anacheza nani? Afsha, eh?
Yeye mara nyingi kuna muda anakuwa Gafsha, yeah.
Au Junior J?
No, Ajay huwa anatokeaga pembeni mara nyingine.
Basi ni Afsha, maana naona ndo unamkuta
Yes. Yeah, na mwingine ni ball winner. Kwa hiyo ile ndio silaha yao kubwa. Kitu ambacho anatakiwa kufanya manake uwe mwangalifu sana kupoteza mipira kirahisi katikati ya uwanja, kwa sababu wenyewe wanategemea sana turnover. Na uongezeko wa Badri katika safu ya ulinzi imeongezea layer nyingine ya ushambuliaji kwamba wanaweza build up kuanzia nyuma, kwa sababu Badri yuko comfortable sana na mpira mguuni.
Badri Banun.
Kwa hiyo kama utakuwa na wapresi ni rahisi sana Badri kupiga pasi, tunasema pasi ambazo zinavunja mstari wa pili wa ulinzi, maana kwenye midfield ina break ile line kwenda nyuma ya safu yenu ya kiungo. Ndicho mara nyingi anachokifanya Badri. Kwa hiyo anaweza kaipiga chini au akapiga kwa juu. Kwa hiyo wameongeza kitu kingine ambacho kinakuwa wanakuuliza maswali tofauti tofauti. Kama usipotupress tuna watu wa kupiga pasi kuanzia kwenye midfield. Ukitupress tuna center back ambaye anaweza akapiga pasi nyuma ya safu yenu ya kiungo. Lakini pia nyinyi mkiwa na mpira inawezekana tusiwapress kuanzia juu, tukawasubiri mpaka katikati ya kiwanja. Tukifanikiwa ile turnover, tuna watu watatu ambao wako mbele wenye kasi. Kwa hiyo tunahitaji labda pasi mbili au tatu kufika golini kwenu na kuweza kuwaletea shida. Didi atakuwa amefanya homework na ni kocha ambaye kiukweli nimeanza kuvutiwa naye, kocha wa Simba anajua kufanya homework vizuri, kwa sababu uliona hata jinsi gani alivyocheza na Vita, jinsi alivyoenda na game plan yake. Kwa kiasi kikubwa sana naamini inawezekana kikosi kilichocheza na Vita kikabaki vile vile. Sijajua kuhusu labda fitness ya Bwalya kwa sababu kufanya sana mazoezi baada ya kuzuiwa kule Kongo kwa sababu ya COVID.
Yeah.
Kwa hiyo hizi siku tatu sijui mbili nafikiri ambazo amerejea, Itakuwa vipi kama bado alikuwa ameingia haraka sana kwenye game plan ya mwalimu, lakini good players hawahitaji muda mrefu sana kuweza kutekeleza kile mwalimu anachokihitaji, na ndio maana kwa 90% naamini kile kikosi kilichocheza Kongo kitacheza kile kile leo, na game plan naamini haitobadilika sana. Kama timu zote hizi mbili zitaamua kupishana, basi mashabiki wa mpira wa miguu tutashuhudia mechi tamu sana. So, itakuwa na magoli obvious. Kama Simba akitoka, Al Ahly nao akitoka, maanake watakuwa wanapishana, kutakuwa na space kubwa sana nyuma safu zao za ulinzi. Kwa hiyo tutashuhudia magoli. Lakini kama itakuwa mechi ambayo iko discipline sana, kila mtu anamvizia mwenzake, inawezekana tushuhudie magoli mengi sana. Na naamini Simba, hizi ni mechi ambazo tunasema wanacheza na hesabu. Unahitaji zaidi point 3 kuliko possession ya 80% alafu unapoteza game. Kwa hiyo naamini watakuwa wanaangalia ni jinsi gani ya kufunga duka lao, lakini kuokota point 3. Mashabiki alisema hapa Haji, mashabiki mara nyingine wanaamini unacheza na National Al Ahly kama vile unaenda kucheza, sio kuwakosea heshima, lakini sio kama vile unaenda kucheza labda na Gwambina. This is National Al Ahly. Ukifanya nusu kosa usitegemee unakutana na mshambuliaji anayecheza hapa Vodacom Premier League anakosa. Hii nusu nafasi mpira unaweza, kitendo cha kusema aya, yani mpira uko kwenye wavu. That's it. Kwa hiyo hakuna room ya kufanya makosa yale ya kizembe. Na ndio maana naamini Simba leo atacheza a very disciplined game, very tactical, kwamba kila mtu ajue position yake ipi, kila mtu ajue tukiwa na mpira. Ukiwa na mpira of course unaanza kushambulia, lakini wakati unaanza kushambulia lazima pia uwe makini defensive structure, kwa sababu ule mpira unaweza ukaupoteza. Tukishaupoteza shape yetu ya ulinzi itakuwa vipi? Kwa hata wale wachezaji ambao ni technical, Miquissone, Bwalya, sijui Chama, bado hatutaona wakicheza sana expansive football ile ya kufunguka mno. Yes, kwa Mkapa pale mashabiki wanatapika, wanafanya nini, kirahisi sana mchezaji unaweza ukapoteza concentration na kusema wananishangilia, kwa nini mimi nisicheze? Kwa kile kitendo cha kucheza unaweza ukashangaa unaondoka kwenye plani ya mwalimu. Kwa hiyo nafikiri hata mwalimu atakuwa anawaambia mashabiki wana kazi yao ya kushabikia, ya kutapika kule jukwani, lakini tubaki kwenye game plan yetu. Hatutakiwi kuwapa space, hatutakiwi kuwapa muda kwenye mpira, kwa sababu unaweza ukakaa nyuma. Good teams ukipaki basi wana uwezo wa open up, kukufungua. Kwa hiyo sio tu muda wote ukae nyuma, muda mwingine usiwape muda na nafasi kwenye mpira, time and space kwenye mpira. Wana mpira, press, close down. Ukishindwa ku close down, retreat, rudi nyuma tena, kaba. Kama tena wana mpira, nenda press. Ukiwaacha free manake itakuwa ni tatizo. Hata Al Ahly wenyewe nafikiri Pitso ametaja baadhi ya wachezaji kwamba amefanya pia naye homework yake, kwamba anajua kuna wachezaji ambao wanaweza akamletea matatizo kutoka kwa kikosi cha Simba, which is good.
Yeah. Miquissone. Chama, Meddie Kagere,
Kwa hiyo hata wachezaji wa Simba wanaweza wakawa wanajua hata Al Ahly hawezi pia nao wakacheza natural game yao ya kufunguka tu moja kwa moja. Kwa hiyo nahisi inaweza ikawa kama vile ule mchezo wa chess, nani atakayesukuma kete vizuri. Ukisukuma kete vibaya nakupa hiyo tutusa.
Checkmate.
Kwa nafikiri Al Ahly nao watakuwa waangalifu, Simba waangalifu. Kwa ambaye atakuwa ameandaa mbinu zake vizuri na wachezaji kutekeleza vizuri uwanjani, nafikiri leo anaweza kaibuka mbabe.
Toka
Kitenge wakapita pita huko. Kwani Uarabuni mchana sio joto sana?
Joto, lakini wao wanaamini kwa maana katika hali katika nchi kama hii ya joto sasa hivi mechi zao hata kule wakati huu wa joto nacheza usiku, kati hali kidogo imetulia.
Sio jua kali. Wanacheza usiku. Ndio.
Sasa kwa sababu hali au kwa ugenini na lazima ucheze kulingana na mwenyeji anavyotaka, basi ndio hivyo ucheze.
Tena tumeonea huruma.
Unaona huruma. Kuna mechi moja nakumbuka hata Ismailia, mechi moja ya Ismailia na Simba sio ilichezaga hivyo hivyo saa 9 saa 8.
Jesora tuliwachezesha saa 9 hapo. Kitu wale Jesora
Cheza mchana
Nafikiri ile na Ismail ya mwanzo ilikuwa na mvua
walitepeta siku hiyo.
ilikuwa na mvua mvua ikatibua
ilidondoka. Nakumbuka ya John, nani Joseph Kaniki Golota alikuwa anabetua tu mipira kwenye maji anatupia.
Kaniki Golota, unaikumbuka?
Mechi ya pili sasa uwanja uko vizuri.
Aha.
Ilikuwa balaa. Kuna mtu mmoja anaitwa Juni Utaka alikuwa akipambana kama lone
Alienda mpaka
Jamaa alikuwa
striker.
Montpellier,
Kwa hiyo
anajua yule.
Portsmouth.
tusubiri tuone, lakini nje hali ya hewa naona kuna mvua
Leo ikoje?
Mvua.
mvua.
Hali ya hewa Dar es Salaam leo na
Kuna unyevunyevu leo nje.
Leo Musa alikuwa ananiambia bwana Simba wamefanya mambo yao.
aha.
Musa nani?
Musa Square.
Musa Square. Wewe Musa Square, acha maneno yako wewe. Acha habari hizo wewe Musa Square wewe.
Kwamba hali ya mvua ikinyesha ndo kuna mtu atalala. Si mchezo.
Hiyo ilikuwa zamani bwana.
Bana, kuelekea mechi hiyo nahodha wa timu amezungumza hapo jana, John Bocco Adebayo.
Adebayo.
Upande wetu wachezaji tumejipanga vizuri, tunaamini tutaenda kucheza mchezo wetu wa kesho tukiwepo katika morali nzuri na nia nzuri ya kuweza kushinda mchezo. Tunaenda kumalizia mazoezi yetu ya mwisho leo na walimu wetu. Tunaamini watatugea mbinu nzuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunaheshimu wapinzani, ni timu kubwa. Kwanza ni timu yenye uzoefu mkubwa katika mashindano, pia ni timu kubwa kwa Afrika. Tunaheshimu kwa hilo, lakini tunaamini kwa mbinu tutazoingia nazo kesho tutaenda kufanikiwa kuweza kushinda mchezo wa kesho. Kikubwa tunaomba mashabiki wetu kujitokeza kwa wingi hapo kesho kuweza kuisupport timu yetu, kuja kwa kuweza kujiamini kuwa wachezaji tunaenda kuwakilisha, kwa tutaweza kuiwakilisha timu yetu vema na kuweza kupata kile tunachokipanga tuweze kukipata katika mchezo huu. Kwanza nimshukuru mwenyekiti wetu kuweza kutoa sapoti kwa kipindi chote katika timu yetu. Pia kwa hatuangalii nini kilichowekwa na mwenyekiti au na klabu, sisi tunachoangalia ni nini kazi yetu kwa ajili ya klabu yetu, nini tunatakiwa tufanye kwa ajili ya klabu yetu ili tuweze kupata mafanikio. Kikubwa tuna wachezaji ambao experience, wachezaji wazuri ambao wachezaji wanaelewa nini wanachotaka, nini wanachotakiwa kukifanya, nini malengo ya klabu. Kwa hiyo kikubwa tunachokiangalia sisi ni malengo ya klabu tuliojiwekea toka msimu huu kuanza, ndio tunachoenda kupambania. Kwa hiyo tunaamini hiyo ni moja ya chachu kuelekea mchezo wa kesho. Tulipanga tuweze kukutana na mechi kama aina mechi kama hizi na aina hatua kama hii katika mashindano. Kwa hiyo kikubwa naamini kimorali tunakuwa vizuri zaidi. Isitoshe tunacheza nyumbani, naamini Mungu atatusaidia, tutaenda kupambana, tutaweza kupata matokeo yaliokuwa mazuri kwa kesho.
Haya, John Bocco akizungumza hapo jana kuelekea mtanange wa hii leo, Simba na Ahly. Hawa Ahly ni machampioni watetezi wa taji hili.
Ndio.
Kwa hiyo wenyewe kupitia kwa mwalimu wao pia wamezungumza, Pitso
Ndio.
Mosimane.
Mosimane. Msikilize mwenyewe.
Very impressive of Simba to go in Kinshasa and win against Vita.
Nimevutiwa na Simba baada ya kwenda Kinshasa na kushinda dhidi ya Vita, na hilo ndilo jambo la msingi sana ambalo linatufanya kuwa makini sana tunapokwenda kukutana na Simba. Walicheza vizuri sana, walijipanga vizuri, na hiyo inaonyesha kazi nzuri inayofanywa na benchi la ufundi. Ni timu inayofurahia kucheza. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na tahadhari kubwa tunapocheza na timu inayofurahia kucheza mpira, kwani inapopata kasi ya mchezo inakuwa timu ngumu kufungika. Simba ina wachezaji wazuri wa kigeni kama Luis, ni mchezaji mzuri sana niliyemsajili kutoka Msumbiji. Cleotas anafurahia kucheza, ni mchezaji niliyekutana naye akiwa Zesco ya Zambia. Mchezaji anayevaa jezi namba 7, namba 14 ni mchezaji wa daraja la juu kabisa, lakini pia kiungo Mzambia. Tunajua tuna wachezaji wazuri, tunaenda kukutana dhidi ya timu nzuri.
We have very, very good team, the Zambian also midfielders. We know we have a good player against a good team.
Haya, Pitso Mosimane, kocha huyo wa timu ya Ahly. Kocha South Africa huyo. Lakini Suleiman Matola Brun, kocha msaidizi wa Mnyama, zungumza naye jana kuhusiana na squad yao kiufundi.
Msaidizi. Yes.
Wanazungumza mafundi hapa.
Kabisa.
Sio mechi rahisi, ni mechi ngumu ukichukulia kwamba tulipata matokeo kama ulivyosema katika mechi iliyopita, lakini sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Na ukiangalia ligi hii ni ligi ya mabingwa, ndio maana imeitwa Club Champion, kwamba ni ligi ya mabingwa, hakuna mtu mrahisi yani. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini tumejipanga pamoja kwamba tunakutana na timu ambayo ni nzuri na iko bora zaidi, lakini tuhakikishe lazima tunapata matokeo katika mchezo wetu wa nyumbani hapo kesho. Kitu cha msingi na kitu kikubwa, tunamshukuru Mungu kwamba wachezaji wote waliosajiliwa na Simba katika mashindano haya ya klabu bingwa wote wako kambini, kitu ambacho kinatupa nguvu sisi kama benchi la ufundi, linatupa wigo mpana kuweza kuchagua ni nani aanze kutokana na jinsi timu ilivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri Wote wako vizuri, hatuna majeruhi hata mmoja. Tunafikiri tusubirie kesho kutu, tutajua ni nani wa kuanza, nani ambaye anatakiwa katika game hii kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo watoto wako vizuri na wako kambini na wako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho.
Ebana, Suleiman Matola Veron. Umemsikia eh?
Ndio.
Kuelekea gemu hiyo ya leo. Tuizungumze gemu hii kiufundi. Wakubwa. Iko mezani mechi
Itakuwa ni mechi ngumu. Unajua, moja kati ya kitu ambacho ushindani.
ngumu manake ya ushindani.
Yes, nafikiri
Itakuwa ni tofauti na mechi kama ile ya Kinshasa.
binafsi nafikiri itakuwa tofauti. Unajua Watanzania tunaenda kuona testi ya ushindani wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Hapa ndio tunaanza kupata kipimo.
Yes, unajua Mwalimu Pitso Mosimane ndiye mtu ambaye mimi binafsi naamini amekuja kuleta mapinduzi makubwa sana ya ushindani baina ya timu za kutoka Afrika Kaskazini na maeneo mengine ya bara la Afrika. Nilipata kushuhudia mechi ya nusu fainali baina ya Mamelodi Sundowns wakati Pitso yuko Mamelodi Sundowns dhidi ya timu ya Al Ahly. Nilishuhudia moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ina test na kasi kama ya kule barani Ulaya. Style ya uchezaji ilikuwa ni bora sana, na ndio maana unaweza kuona hata Ahly wakati wanamchukua Mahmoud El Khatib Bibo, mchezaji wa zamani wa timu ya Al Ahly, lakini pia ni rais wa sasa wa timu hiyo, alisema kwamba wao wanamchukua Pitso Mosimane ili waweze kupata taji la klabu bingwa barani Afrika, lakini kupata mwalimu ambaye anafahamu soka la bara la Afrika. Sasa wanakwenda kucheza na Simba. Ni Simba ambayo inafahamu namna ya kufunga timu ambazo kutoka kule nchi ya Afrika Kaskazini na haswa nchini Misri. Unaweza kukumbuka mwaka 2003 Zamalek walikuja hapa kucheza dhidi ya Simba, wakati huo wakiwa na namna ya, yani walikuwa na taji la ligi ya mabingwa barani Afrika kama bingwa mtetezi, lakini wakaja kupoteza kwa goli 1-0 dhidi ya Simba. Nakumbuka ile goli alifunga Emmanuel Gabriel Mwakyusa katika mchezo ambao ulifanyika katika dimba la Uhuru. Kwa hiyo ni timu mbili ambazo zinafahamu namna ya kucheza soka la kiushindani pale ambapo inapotajwa taji la klabu bingwa barani Afrika. Huyu mwingine amepata mataji, huyu mwingine hajapata taji, lakini ni msumbufu pale anapocheza na vigogo kutoka Afrika Kaskazini. Kwa hiyo nataraji kuona mechi yenye ushindani wa hali ya juu kwa sababu walimu wote wawili ni mafundi katika mbinu. Pitso Mosimane, lakini yupo Daroza, lakini Pitso ameshathibitisha hilo akiwa na Mamelodi Sundowns na Ahly, lakini bado Daroza hajathibitisha hilo katika klabu yake ya Simba, ingawa mechi yake ya kwanza dhidi ya AS Vita kila mtu aliona jinsi ambavyo alivyokwenda kuiapproach ile game na kuifanya Simba kushinda kwa mara ya kwanza katika dimba la Kongo pale. Kwa hiyo tutaraji kuona mechi yenye ushindani wa hali ya juu.
Pitso Mosimane Ambangile toka ameichukua.